Ikhwata liimani, ndugu zangu katika imani, inna salamata suduri min al-aghlali, hakika kusalimika nyoyo za Waislamu kutokamana na chuki, ni'matun min Allah, hii ni neema kutoka kwa Allah. Ukimuona mtu moyo wake umesalimika, hauna chuki na mtu yoyote, tambua hiyo ni neema kutoka kwa Allah jalla fi ula. Wa yakfi hadhihi ni'mata, na inatosha neema hii, sharafan min naimi ahli aljanna, ya kwamba ni utukufu miongoni mwa neema za watu wa peponi. Kwa nini? Lianna alghilla, kwa sababu ya chuki, la yatanasabu maa dari naim, hainasibiani wala haiendani na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye utamuona yuko ndani ya pepo ya Allah, tambua hana chuki ndani ya moyo wake, hakuwahi kuwa na kinyongo ndani ya moyo wake fi dunia, katika dunia. Sio maneno yangu haya, ni maneno ya Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao kwamba wameamini na kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri na kutenda amali zilizokuwa njema, la nukallifu nafsan illa wusaha, hatuikalifishi nafsi, hatuipi uzito nafsi isipokuwa kile nafsi ambacho kitakuwa na uwezo nacho. Ulaika ashabul jannati, hao ndio wamiliki wa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hum fiha khalidun, watakuwa ndani ya pepo milele daima dawamu. Sifa yao ni ipi? Ndiyo hii inafata. Allah anasema wanazana ma fi sudurihim min ghillin min ghillin min ghillin, na tukaondoa kwenye vifua vyao chuki. Hao ndo waumini wa kweli. Kama unaitaka pepo ya Allah jalla fi ula, safisha moyo wako uwe safi, usimchukie mtu, usimfanyie mtu hasad, wallahi utasalimika na pepo ya Allah jalla fi ula. Allah anasema wanazana ma fi sudurihim min ghilli, na tukaondoa katika nyoyo zao, katika vifua vyao tatizo la chuki. Tajri min tahtihimul anhar, pepo ambayo watakuwa ndani yake ni pepo ambayo inapita chini yake mito, na hiyo ni mito minne ambayo Allah jalla fi ula ashaitaja ndani ya Qur'an. Kuna mto wa pombe, kuna mto wa maziwa, kuna mto wa asal, kuna mto wa maji safi. Mwanadamu anaweza kushangaa akasema, hata mbele ya Allah kuna mto wa pombe? Naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yule ambaye atakunywa pombe katika hii dunia hatokunywa pombe ambayo inayopatikana yaumal qiyama, pombe ambayo haileweshi. Sio pombe hii ambayo unayokunywa leo kichwa kinavurugika, akili imepelekwa kichwa chini miguu juu, hujui huyu ni mkeo, hujui huyu ni binti yako, hujui huyu ni mtu ambaye ulomuolelea binti yake, wewe unatukana tu. Angalieni katika mabarabara haya, mtu wa heshima akiwa hajalewa wamuona anazungumza maneno mazuri na watu, anafanya mambo mazuri, lakini akishalewa tu tayari ile akili imefanya nini? Imezungushwa. Sio pombe hii, wapenzi katika imani, ni pombe ambayo haileweshi. Una uwezo wa kunywa kadiri unavyotaka kunywa, lakini yote haya utakwenda kuyapata vipi? Ondoa chuki katika moyo wako, ondoa kinyongo katika moyo wako. Kama ulikuwa hauelewani na ndugu yako wa damu, patana na ndugu yako, kwa sababu kizuizi chako usiipate pepo ya Allah ni chuki ulioiweka kwenye moyo wako. Kama haupatani na mzazi wako leo, watakiwa ukasuluhishe mzozo wako baina yako wewe na mzazi wako. Kwa sababu gani?
Hauwezi kuipata pepo ya Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratul A'raf aya nambari 42 mpaka 43.